Wakufunzi ngazi ya taifa, ambao wakufunzi hao wote wanapatiwa mafunzo, na mafunzo haya ni kwa ajili ya wasimamizi na makarani wa sensa katika ngazi za wilaya pamoja na tarafa. Ndugu wanahabari, mpaka sasa hivi hatua ambayo imefikia kwa wakufunzi katika ngazi ya taifa ambayo yalianza tangu tarehe 10 ya mwezi huu wa Juni hapa mkoani kwetu Iringa katika chuo kishiriki cha elimu cha Mkwawa yamefanyika kwa muda wa siku 21. Tulikuwa tuna wageni hapa kutoka nchi nzima na wamefanikiwa kumaliza mafunzo hayo na watamaliza mafunzo hayo rasmi kesho tarehe 30, na tarehe 1 mafunzo hayo yatafungwa rasmi ambayo wakufunzi wake wamepata mafunzo kutoka hapa. Na washiriki hao katika mafunzo haya wamepatiwa mafunzo mbalimbali. Wamepatiwa mafunzo ambayo yamekuwa na mada nyingi ndani yake. Lengo ni kuwafanya waweze kuwa vizuri na makini, lakini pia kuiendesha sensa hii kulingana na mipango ya serikali iliyowekwa. Mbali ya mada nyingi ambazo wamefundishwa, lakini pia wamefundishwa namna ya kuweza kutambua maeneo ya kwenda kuhesabia watu. Lakini watu hawa pia wamefundishwa usimamizi wa mada. Wamefundishwa namna ya kuweza kujaza dodoso lile na kuhoji dodoso lile katika hali ya kiurafiki na katika hali ya muda mrefu. Lakini pia sambamba na hiyo, wakufunzi hawa wameelekezwa namna ambavyo wataweza kufikia kila sehemu na kufanya utambuzi. Maswali hayo yote yatakuwa yanapatikana, na kama ambavyo pia tunafahamu tulifanya zoezi la anwani za makazi ambayo pia imeenda kutusaidia sana. Kwa hiyo wakufunzi hawa watakwenda kufanya zoezi lao hili la sensa tarehe 23 wakiwa wamejawa uweledi wa kutosha. Washiriki wa mafunzo haya pia wamefanya mazoezi ya vitendo hapa mkoani kwetu. Kwa hiyo sisi kwa Iringa pia ni kama vile tumepata bahati, kwa sababu mara ya kwanza walifanya mafunzo hapa na wakazunguka hapa kwetu, lakini pia mafunzo ya wakufunzi hawa ambao ni Watanzania nzima wamefanya pia mazoezi ya vitendo hapa. Wamefanya mazoezi ya kuhoji lile dodoso katika vijiji vyetu hapa mbalimbali kwenye kata na tarafa, ambayo pia wao kama wanafunzi imeenda kuwaongezea pia uzoefu zaidi pamoja na ujuzi. Lakini pia wamefundishwa mbinu mbalimbali za kuhoji kama nilivyosema, pamoja na swala kubwa sana la utunzaji wa siri wa taarifa zote ambazo watakuwa wanazichukua kutoka kwenye jamii na kuingiza kwenye dodoso. Kwa hiyo wananchi pia wasio wana hofu kwamba taarifa zao labda zitasambaa. Ni taarifa ambazo zitakuwa za siri na ni mali ya serikali. Lakini pia nimeambiwa kwamba wakufunzi hawa wamefanya majaribio matatu ili kupima uelewa wa kwao. Kwa hiyo wameshazunguka hapa majaribio matatu katika kipindi hiki cha siku 21 ambazo wamekuwa katika mkoa wetu wa Iringa. Ndugu waandishi wa habari, napenda niwataarifu rasmi kwamba mafunzo haya yatafungwa tarehe 1 mwezi Julai 2022, na mgeni rasmi katika ufungaji huo wa mafunzo ya wakufunzi hawa atakuwa ni Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa. Kwa napenda kusisitiza kwamba na kuchukua fursa hii kwenu, haswa wananchi na wakazi wa mkoa wa Iringa, kwamba siku hii ya tarehe 1 mwezi Julai ni siku muhimu sana, sio tu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwetu sisi kipekee kama mkoa wa Iringa ni siku ambayo tunategemea iwe siku ya muhimu kwetu. Nachukua fursa hii ya kipekee kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Iringa, lakini pia kupitia runinga, kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali wafuatilie hiyo shughuli, kwa sababu ni swala la kitaifa linakuja kufanyika hapa mkoani kwetu. Na kingine pia, kama ambavyo tunafahamu kwamba washiriki hawa pia wana wajibu wa kwenda kufundisha wakufunzi wengine wa ngazi ya pili ambao watakwenda kufanya kazi katika ngazi za mikoa. Itakuwa ni kuanzia tarehe 6 mwezi Julai, na wao watafanya kazi kwa muda wa siku 21 katika mikoa yote kama ambavyo nimesema mwanzoni. Nikisema mikoa yote namaanisha kwamba Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Na mafunzo haya ya ngazi ya mikoa yatafuatwa taratibu huo huo kama ambavyo umefanyika hii ngazi ya taifa, na yenyewe itafanyika kwa nadharia pamoja na vitendo ili kuendelea kuwajazia zaidi uweledi na ufahamu mzuri zaidi wanafunzi wetu, ili waweze kutoka hapo wakiwa wameiva na zoezi la sensa liweze kwenda kukamilishwa katika hali ambayo serikali imepanga. Wito wangu kwa wananchi wote kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa makarani hao.
Makarani ambao wamepita katika visu vizuri, wamenyolewa sawasawa na wako makini kabisa katika kwenda kuifanya hiyo kazi ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022 vizuri kikamilifu, na itoke ikiwa kwenye kusudio ambalo serikali inahitaji iweze kufanyika. Lakini pia tuwape pia ushirikiano wakufunzi hawa maeneo mbalimbali ambapo wanapita, haswa wakati wanaendelea kufanya mazoezi yao ya vitendo. Hawa ngazi ya taifa wameshapita, wanakuja sasa ngazi za mikoa, watakwenda wengine tena tarafa, tutakwenda kwenye kata. Kwa hiyo wote watafanya mafunzo ya aina hii na hatua zitakuwa ni hizi hizi, vitendo na nadharia, vitendo na nadharia. Kwa hiyo watapita huko kote. Umuhimu ni kutoa taarifa ambazo ni sahihi ili ziweze kusaidia katika ukamilishaji wa maandalizi haya ya sensa ya watu na makazi ambayo tunategemea kuifanya hiyo tarehe 23. Sensa ya watu na makazi inamaanisha watu wote, watu wote. Kwa hiyo naomba pia nitoe wito kwa wazazi na walezi wenye watoto wenye ulemavu au wenye watu wenye ulemavu, kwa sababu hata wako watu wengine wazima lakini wanafungiwa ndani na hawawezi kutoka. Sensa hii tunahitaji kuhesabu wote, na ni vizuri pia kuwafahamu kwamba kwenye mtaa huu na kwenye kaya kadhaa kuna watu wenye ulemavu, ili serikali iweze kupanga vizuri namna ya kuweza kuwafikia na kuwafikishia huduma zao ambazo ni za muhimu. Kwa hiyo wazazi na walezi wote wenye watoto ulemavu wawatoe watoto wao na wathibitishe taarifa zao ili ziweze kuingia vizuri kwenye doria.